Makusudi niliyosababisha nikatiania, kuna maeneo mengi sana yaliyosababisha mpaka nikatiania. Kwa mfano, wilaya yetu bahati mbaya kuliko yote, hospitali iliyopo haikizi haja ya wanachunya. Huduma za afya nyingi hazitendewi haki. Sasa hivi kuna kata zaidi ya 10 na hazina vituo vya afya. Nafahamu hasa kata za Kipembawe, kuna kata zingine zinatembea hadi kilomita 100 mpaka kuona kituo cha afya. Hospitali haina vifaa, hospitali haina majengo ya kutosha. Pia kuna watu wanatoka kilomita za nyingi sana mpaka kufika kwenye hospitali ya wilaya, lakini wanakosa vifaa, tena inabidi waende kwenye hospitali ya mkoa. Hilo sasa ningeomba kama Chama cha Mapinduzi kitanipa ridhaa, ninahakikisha kutajengwa hospitali kubwa ambayo itakizi haja ya wanachunya wote, ya wanajimbo wote, hasa tarafa ya Kipembawe. Kunatakiwa kuwe na hospitali kubwa ambayo itaakomodate watu wa kule wote, kwa sababu kuna watu wengi zaidi na wanapata mashida mengi sana. Ukiangalia afya zao zimekuwa si sahihi kwa sasa hivi kwa sababu na uchumi wa zao la tumbaku umeharibika. Kwa hiyo ningeomba rai Chama cha Mapinduzi kinipe ridhaa nifanye kuhusu hospitali ya wilaya ijengwe nyingine, ama ile tuiboreshe, na hospitali ya kanda ambayo itaweza kupatikana Kipembawe iwepo kule, itakayosaidia wananchi wa maeneo ya Kipembawe. Wakulima wameshakuwa na mazingira mabovu ya kusababisha wapate fedha, hasa wakulima wa tumbaku. Hadi sasa hivi masoko hayajulikani, bei mbaya na vitu vingine vingi ambavyo vinasababisha mimi nimechukua hilo. Na imesababisha kwa sababu mimi ni mkulima wa zao la tumbaku. Toka nilipomaliza elimu yangu Chuo Kikuu cha Dodoma hadi leo niko huko huko Chunya, Lupa, nalima tumbaku. Kwa hiyo nafahamu adha wanaoipata wakulima. Pili ni mimi ni mchimbaji wa madini, nachimba makongolosi. Kwa hiyo nafahamu adha nyingi sana za wachimbaji. Wachimbaji wadogo wadogo wengi wao sasa hivi hawana fedha za kusababisha wachimbe. Kwa hiyo nikiwa kama mbunge, kama Chama cha Mapinduzi kitanipa ridhaa, nitahakikisha kunakuwa na mifuko midogo midogo ya kifedha ambayo itasababisha wachimbaji wadogo wadogo wakachimbe, wapate fedha ya kuchimbia. Na pia wachimbaji wadogo wadogo sasa hivi wamekosa eneo la kuchimba kwa sababu wachimbaji wako aina nyingi. Kuna wachimbaji wa vipimo na wachimbaji wanachimba malongo base. Kwa hiyo wachimbaji wadogo wadogo wale wa vipimo wamekosa sehemu sahihi ya kuchimbia. Sasa mimi kama ningepata ridhaa sahihi kwa kupitia chama changu cha Mapinduzi pendwa, ningeomba, ningewashawishi kwamba watengewe eneo sahihi la kuchimba, hasa kwenye maeneo ya mahifadhi. Kwa mfano, Kasisi liko pale Matundasi limekaa tu not productive. Kwa hiyo wachimbaji wadogo wadogo wangepata mfumo vizuri na elimu nzuri ya kuchimba mle, wasinge asili mazingira. Changamoto nyingine hapa Chunya ni maji. Mimi naishi Chunya mjini, maji hakuna. Inafika hadi miezi mitatu minne maji hayapatikani. Sasa basi, mimi nikiwa mbunge ningeomba maji yapatikane kwa kila kaya, kwa sababu ilani ya Chama cha Mapinduzi inasema shusha ndoo, fungua koki. Sasa basi, nikiwa mbunge, Chama cha Mapinduzi kinichagua mimi nipeperushe bendera ya chama, nitahakikisha maji yanapatikana maeneo yote na kila siku, kwa sababu vyanzo vya maji vipo, fedha tunazo, na halmashauri yetu bahati nzuri inaendeshwa na mifumo mingi. Kuna pato la dhahabu, kuna pato la misitu, kuna pato la tumbaku. Fedha imejaa, lakini sasa utekelezwaji ndio unakuwa shida. Mimi nitasimamia maendeleo yote ndani ya wilaya ya Chunya. Mimi hadi sasa hivi naishi kata ya Lupa, ni mkazi wa Chunya halisi. Pili, kuliko vyote vyote nimeishi na wakulima na wachimbaji. Nafahamu mwaka huu nimelima tumbaku na mwaka huu nimechimba dhahabu. Nazifahamu adha zote za haya mambo. Sasa basi, na wapiga kura wengi wao wanashughulika na hizi shughuli. Sasa basi, kwa vyote hivyo nasema hivi, ninafaa kwa sababu naishi Chunya miaka yote, niko mimi na familia yangu na ndugu zangu humu humu. Kwa hiyo tutapambana kuhakikisha maendeleo yanakuja, kwa sababu mimi naishi maeneo haya haya.